Njaa ilifanyeje fanyeje?
Asa wewe mtoto mdogo yule pale kaingia kwenye nyumba yangu. Unaambiwa kabisa mwenzangu anaachiwa 20,000. Mimi pengine unaachiwa 3,000, 4,000. Una watoto wengine inabidi wapo shule, watumie hela, wengine wakwenda shule. Unajua mimi mwenzio napitiaga kwenye mitihani migumu sana. Alafu mimi yule baba akiniletea gelo bala lake tu. Na malaika ndo anaposhushwa. Kwa hiyo yani unaambiwa kila kitu kinakujaga na njia yake. Kwa hiyo yani sababu kubwa mpaka mimi inatokea na saliti mama mijengo jamani. Mimi sijaiba mume wa mtu wala sijalogwa. Isipokuwa jamani njaa. Njaa jamani haimpendezi mtu. Mtu kakuletea mwanamke nyumbani kabisa huduma hakuna. Unafanyaje? Jamani yule baba ana hoho, oho, oho. Oho ile hivi msije mkasema mavintishi oho pilipili. Mbona? Haya baba watu maskini ya Mungu. Ananifuatilia, ananipa ninachotaka. Hai, ukiangalia njaa inampendeza mtu, hata impendezi mtu. Niipe baba. Unamba baba watu anajihudumia. Hapa baba vintishi upo na salama yake anahangaika. Na mimi huku nina ratiba zangu zingine chini ya kapeti.
We amekusahau.
He, sasa wewe ulifikiri mimi hata hivyo vihela vya kwenda kwa waganga kumtoa yule mtoto ningevipata wapi?
Ah.
Ha, tunajiongeza wanawake, tuna plan A na B.
Sasa ulimwambia huyo anayetoa kwamba bwana, hivi vihela unavyotoa mimi ndo nataka nika na nini nirudi kwa mume wangu.
He, hivi we kaka na wewe ujishikilie, unaanzaje kitu kama hicho? Eti mimi tu ghafla nianze kusema eti oh, hii hela unanipa au familia yangu ina matatizo, hii hela nataka nikamloge mtu. Wewe baba sasa angenikimbia. Angesema we dada, kumbe nakana mchawi kalaba kitu gani? Lazima ujikaze, mtoto wa kike kujikaza muhimu.
Ndio.
Ha, we baba
Haya sawa.
Upo, we tulia hapo nikwambie jinsi eka eka zangu mtoto wa kike. HB nilolipata. We, yule kaka jamani mashallah. Yaani shukrani kwa mamake mzazi alomzaa na kumleta duniani. Pongezi sana mama mkwe.
We.
Ah, umezaa kitu fundi bwana, sio fundi TANESCO wala fundi vitanda. Kuna watu fundi bwana. Yaani yule kaka unajua kuna muda mwingine nikikaa hivi nafikiria hivi ananijia kwenye kichwa changu nasema da, kumbe kuna raha hizi duniani bado zinaendelea. Kumbe mimi mshamba wa mwisho eh? Yaani nawaza ujue. Mbona hizi raha zingine mimi hata sijawahi kuziona. Ujue kumbe kuna vitu vinabadilika siku zinavyozidi kwenda, majira yanavyozidi kubadilika. Ah, wababa wanajituma bwana. Swala la kujituma. We, yani jamani Bavintishi akifa kaka unioe tu. Nimempenda. Yaani muda
Sasa kwanza kwa nini ulihangaika sasa kurudiana na Vintishi kama ulimpenda?
sasa yani wewe naye bwana zile kuna emergency call.
Ah.
Ehe. Sasa yule wa emergency. Sawa, mume ni wa mumeo tu. Unaambiwa kitunze cha ndani wala hana shukrani. Lakini sasa na mimi nitadangia wapi nipate hata hivyo vijihela vya kuhangaika? Sio kusema kwamba yule spare tire, yule wa emergency tu. Sijui umeelewa, mimi nimefanya kwa shida zangu. Ehe, watoto zangu wapate kula na jambo langu lingine chini ya kapeti nini liende sawa. Mtoto wa kike anapoamua lake hamna linaloshindikana. Yaani ukiamua kwamba ili jambo lazima litimie na litatimia kwa staili ipi, kwa kuwa hela sina, lazima ujiongeze babu. Sijui umenielewa kipengele hicho. Kwa hiyo mimi yule kaka watu naambiwa kaleta vihuduma huduma, unaambiwa mwisho wa siku anasemaje, naomba tutoke. Nikasema mtume, picha najiliwaendi show inajirudia, tutoke tena eh. Haya, hamna shida. Nikavizia kipindi kile nilivyomtimua yule mtoto yule mpaka endege na baba Vintishi huko hotelini wakae sijui wiki.
Ndio.
Mimi ile ndo chance ile nikaipata ya siku moja, nikamwambia nina shida ya hela. Shilingi ngapi? Nikamwambia nina shida ya hela 500,000. Ah, basi naomba tukutane sehemu fulani nitakupatia hivi na hivi. Nikasema basi hamna shida. Nikajitoa mwanga, nikajilipua. Nikasema hapa nifanyeje?
Nimevaa mavazi unaambiwa, he, ungekutana na mimi usingenijua.
Kistaarabu au kistadu?
Kisitadu unijue mie? Nimejifunga kama ninja.
We.
Hii unanichania eh. Nimevaa unaambiwa mwenyewe nimejaladia, nipe location ilipo. Kanielekeza hivi na hivi hivi, nikamwambia sitaki pikipiki. Mimi nitajua nifanyeje. Naomba nikafika mpaka eneo la tukio. Kwanza akashangaa, mavazi gani mwenzangu? Nikamwambia tulia. Mtoto wa kike kwanza unapoenda kwa siku ya kwanza kumdandia mtu wa mjuani lazima avae mavazi ya kujificha bwana. Unajua hata mtu ukifika pale kwanza, mtu kwanza sio eti unavaa kimini. Utamu wote upo barabarani ushauacha. Kwa hata akifika akiangalia mapaja kila kitu kaona. Utamu ushapungua. Sasa hata anavutiwa na nini? Lakini
Hana hata cha kujiuliza.
ataangalia kabisa paja hili. Yani kuna utamu mwingine unapunguza mwenyewe. Sasa mimi nimeenda mtoto wa kike unaambia nimejifunga, unaambia makeup yangu hapa sijui nini, naonekana macho tu. Minguo mikubwa mikubwa, alafu nimeingia loji. Sijui umenielewa. Kwa pale mtu hata haoni kwamba umbile langu. Kwa pale mtoto wa kike unapotoa nguo moja moja mtu anasema ya, kumbe mtoto yupo vizuri hivi. Umeona? Kwa hiyo ile mtu inazidi kumchanganya. Kila unachokitoa kwenye mwili wako, yani mwili unavyozidi kuonekana, yule ndo anapopagawa. Sio watoto wa kike tunakuja na vimini hivi vipaja huko barabarani mpaka ukifika upepo ushakupuliza mwenyewe akiona hamu imeisha. Mimi nafika mtoto wa kike pale loji. Kaka tunaomba ndo nimemkuta pale mwenyewe kama kada yake, mimi nina bahati mbaya kashatoka kuoga zake na kitaulo chake hapa. Nikaanza mtoto wa kike kwanza nikaivua hivi. Kwanza aone sura, maana nilivua mimi nikiendaga kwenye anga zangu navaa kininja. Naonekana macho tu, sina ubabaifu. Nikavua hivi. Kaonekana uso. Baba tu kwanza anakuangalia usoni tu, mtoto mashallah. Tupa huko. Nkaja ule Bible lenyewe huko. Nikaja kijola. Sasa mtu anaangalia kinguo chepesi cha ndani. Unajua yale mavazi kwanza unajaladia nguo zako hata tatu. Mtu anakuja kuona sasa, anaangalia ile umbo halisi. Kwa nini mtu usimvuruge? Nasema da, hivi huyu jamaa vitu wanavyomfanyia mke wake, mbona huyu mtoto mkali yani? Shida nini? Huyu mwanaume alomloga nani? Mtu unatoka hapo kwanza. Mimi nikitoka zangu sipendagi sijui kujifunga mataulo ya guest a. Kwenye kipochi changu na kikanga chepesi cha India. Sijui umenielewa?
Cha nje.
Ehe. Basi baba unaomba ndo ninapoenda zangu bafuni ninajimwagia mama kikanga changu mpaka hapa. Alafu unaelewa kile kikiwa chepesi chepesi, fanya kama unaona. Alafu pozi lako moja hivi pengine una kibia chako hapa unashushia. Furu kwanza kuangaliana. Hilo uba tamu. Tuvamiane vipi tunaenda kuiba hela benki? Baba ananiangalia, ananipa upendo. Anasaminisha nini kwanza sura yangu, mtoto vipi? Na mimi naangalia baba kwanza, uumbaji wa Mungu kazi yake aloifanya. Uumbaji wa mama mkwe kuleta kifaa kama hicho. Baba sikwambii. Sikwambii. Kutokana kwanza tunaangaliana karibuni nusu saa.
Nini sasa mnaangalia?
Tunaangaliana. Kwanza mimi napenda sana kwanza tuangaliane hivi macho.
We.
Yani mkiwa faraga macho ana raha yake bwana. Siwezi, macho ana raha yake asikwambie mtu. Hivi mnaangaliana. Macho anaita. Macho ana ishara hivi njoo. Njoo. Sio tena. Na sio macho mnabutuliana macho kama mnataka kuuana. Jicho la mapozi fulani bwana asikwambie mtu.
Sasa na mwanaume ana jicho la mapozi fulani.
Wewe lazima ulegee. Lazima ulegee, labda hiyo mkikaa wawili ambapo ulegee hiyo jicho la mama mkwe. Mpose mfalaga. Una kitaulo hapa mtu mwenzio mtoto anakanga nyepesi. Wewe blosi mkavu, wewe sura yako mkavu. Lakini sikio una unatepeta. Unaongea nini wewe? Mungu fundi wewe. Basi unaambiwa. Yani kilichoendelea huko mbele yani mpaka kuongea nashindwa.
We, nini tena mama?
Sasa unajua tena ukishakunywa vipombe unakuwa sio wewe tena kujisemelea nyimbo.
Sio mimi, ni pombe. Hai. Baba anajali jamani. Baba anakea, wazungu wanakuambia kukea jamani. Yule baba yupo romantic nini? Kizungu msaidie kidogo.
Hiyo hiyo.
Romantic eh? Yaani da. Yaani kwanza mpaka tunafanya zile vurugu zetu. Tunamaliza na hisi wakubwa mshaelewa. Kuna watoto alafu kuna BASATA. Mpaka tunamaliza zile vurugu zetu. Mtu kwanza anakuambia, kwanza anakupiga busu. Unaona busu la upendo eh? Unalijua busu la mahaba? So busu kama mnangatana, kisi ile ya kugandamiza ile. Mtu anakupiga alafu anakuambia pole mami. Jamani, kwa mara kwanza ule kaka ubailo mimi ndo nimelipata jamani. Basi nikikaa hivi nikiwaza, nafikiria lile busu, afu ile pole mami. Ah! Yaani we kaka, jamani yule kaka kama ana mwanamke anafaidi. Na siji mke wake ndani anamfanyia vivi. Siji ujuzi anaonyesha kwa michepuko.
Basi ulifuata hela sasa, mbona unaanza kusifia vingine?
We, ndugu yangu kwenye mapenzi hakuna ukomando eh. Jamani yule kaka mimi namfikiria. Maana kuna vitu vingi ambavyo jamani ningewaambia mtavurugwa. Nitawapagawisha. Yaani nilitamani ile hela alonipa nimwambie chukua tu nimekuzawadia, ila tu nina shida zangu. Jamani, yaani pole mami. Na busu. Kwanza linaanza busu alafu ili pole mami. I say so poa. Yaani ile mpaka sasa hivi bado naiwaza. Inanichanganya. Hapana, wanaume wanatupa majaribu. Anatupa majaribu kabisa.